Na tukija kwa upande mwingine, Marioo amestep in kwenye Refresh Wasafi TV, ukizungumzia miongoni mwa wasanii ambao ndani ya muda mchache since wame blow up kwenye game na wanafanya vizuri, huwezi acha kumtaja Marioo ambaye ana miaka 3 since tumemfahamu, naweza nikasema, right? But also ndani ya hiyo miaka 3 ametengeneza ngoma 15, na ndani ya hizo ngoma 15 hajamshirikisha msanii hata mmoja. Amekuwa akirekodi mwenyewe as an individual bila kumshirikisha msanii wa aina yote. Na labda utueleze kwa nini umeamua iwe hivi? Yaani kwa nini hujashirikisha? Yaani wewe tunaona unashirikishwa tu kwenye ngoma ila wewe hushirikishi. Why?
Msanii ambaye anaweza akaja kushika bendera nyingine, yani anaweza akashika bendera hii lakini kwa wakati mwingine ni yule ambaye naye atakuwa na njia zake nyingine. Ndio hiyo imani yangu mimi, lakini atakuwa na njia zake nyingine, atakuwa na ufanyaji wake kazi mwingine, atakuwa na style yake, watu wamemtambua. Unaona, kwa hiyo tumeanza vizuri, tumeanza watu wakaanza kunijua, Marioo mwandishi bwana, andika noma, unajua. Lakini kipindi hicho nilikuwa tayari na maiti yangu, mada yako gumu, manini yako ndani. Kwa nilivyoanza kufumua tu wamekubali. Kwa hiyo natamani kufanya tofauti, sio kimuziki tu, hata njia ambayo naipitia nifanye tofauti kidogo, kwa sababu naamini huyo ndo anaweza akashika bendera nyingine. Yaani naamini kwamba ukifanya tofauti vitu fulani utaonekana yes, huyu kama yuko unique na njia zake anazopita ni tofauti. Unajua ile kama fulani kama fulani kidogo inakuwa inapunguza. Kwa hiyo hata mimi natamani pia kufanya kazi na watu wengine tofauti tofauti, ila hata leo hii kama labda Diamond akiamua kuongea masaibu aliyopitia kipindi ambacho anaomba hizo collab labda zile za kipindi kile, unajua atakwambia vitu vingi hata utashangaa. Kwa hiyo ni vyema ukapambana ukajitengenezea njia wewe au misingi mizuri, ili hata wewe mtu unamfuata, bwana sikia mimi nataka tuimbe, yaani unamwambia mimi naomba, mimi nataka tuimbe, inakuwa kidogo rahisi. Alafu sometimes unajua sometimes kudharauliwa au ukiona vitu vinaenda sivyo ndivyo vinakuwa vinakatisha tamaa, vinarudisha nyuma. Kwa hiyo mimi najitahidi sana nisipambane na hiyo, yani sehemu ambayo nataka nikaombe collab ni sehemu ambayo yani sio sehemu ya kitoto au sio sehemu ya kawaida. Kwa hivyo hiyo sehemu kama sio ya kawaida, basi na mimi inabidi ni sio ya kawaida. Sawa, na hatua nzuri na watu wananisupport, lakini bado naendelea kupush, bado naendelea kuaminisha watu kwamba bwana mimi naweza kusimama. Mpaka sasa hivi sijatoa nyimbo ambayo nimemshirikisha mtu, lakini natamani nikitoa nyimbo ambayo nimemshirikisha mtu ambao kabisa, yani sio remix, ni nyimbo ambayo mimi nimemshirikisha mtu. Bwana, hii ndio collab yangu ya kwanza naitangaza. Hiyo collab ambayo itaenda kuwashangaza watu, wataenda kushtuka kama ambavyo mara ya kwanza waliponisikia wameshtuka. So napenda kufanya ngoma na watu, lakini nataka kujitengenezea mazingira mazuri kwa ajili ya kufanya ngoma na watu. Tusisumbuane sumbuane, tusiwekane magetini, tufanye tusimalizane vocha na vitu kama hivyo. Hivyo tu bro.
Hutaki dharau.
Huwezi kukataa dharau, isipokuwa inabidi ujitengenezee mazingira ya heshima.
Lakini pia ukiachana na hivyo, last year ilikuwa kwenye tuzo za Sound City MVP Awards. Wasanii wengi kutoka Tanzania walikuwa nominated kwenye tuzo zile, akiwemo pia Marioo, na walionekana kwa pamoja wakiwa Nigeria. And of course picha ya Marioo akiwa pamoja na Diamond Platnumz ndio picha ambayo ilitrend sana mitandaoni, watu wa kuiongelea and wengi wakidai probably kuna kazi ambayo inakuja kati yao wawili, but until now tunaona kimya, hakuna kazi. But leo kupitia Refresh ya Wasafi TV tumepiga story na Marioo, na kitu kimoja ambacho labda pengine hukuwahi kufahamu ni kwamba katika music career ya Marioo asilimia kubwa imekuwa inspired na Diamond Platnumz. But labda utueleze in details kuhusiana na wewe kuwa inspired na Diamond Platnumz and everything that we don't know.
Sidhani kama kuna chenga au kuna figisu zozote mpaka labda mimi kufanya ngoma na Diamond haitimii au lolote, hapana. Hamna chochote kibaya, na hata kipindi nilikuwa nimekutana naye, tulikuwa tumekutana, nafikiri tumeongea vitu vingi. Naweza nikasema kuna vitu vingi alikuwa ananishauri, tumeongea vitu vingi kwa sababu yeye ni mtu ambaye sasa hivi ana miaka karibia 15 au 13 kwenye game 12, mimi nina miaka 3 sasa hivi naenda mwaka wa 4. So kukutana na mtu kama yule ni naweza kusema bahati, lakini pia yani sio kukutana tu, kukutana kuongea naye, kukuambia vitu, kukushauri, alafu yeye anaweza akawa anajua kabisa huyu mimi hanihusu kwa chochote, lakini kuna vitu vingi amenishauri mpaka mimi nikaona yes. Lakini chingine yeye ni msanii mkubwa kuliko, unajua zile. So mimi na wish kufanya naye ngoma, na naweza nikasema labda ile picha haikuwa kwa ajili ya kuzungumza mimi na yeye kwa ajili ya Kufanya project labda. Unajua Diamond, nikikutana na Diamond mimi najua kabisa huyu ana vitu vingi sana. Yaani mimi nikikutana na Diamond, cha kwanza ambacho najiambia au nahisi au kinakuja, najua kwamba huyu jamaa ana vitu vingi sana. Tofauti na kufanya naye nyimbo, kuna vitu vingi. Yaani kuna vitu vingi hapa, cha kwanza picha hizo. Inawezekana kufanya naye nyimbo ikawa cha 6 au cha 7 au cha 8. Lakini mimi pia napenda kufanya nyimbo na Diamond kwa sababu ni mtu ambaye ameniinspire kwa kiasi kikubwa sana mpaka kufanya huo muziki. Lakini vijana wengi tunamwangalia, lakini pia yani yeye ni kioo. Unajua kuna watu vioo lakini sio vioo, lakini yeye ni kioo cha jamii kwamba kuna vitu vingi vikubwa anavifanya na anatuwakilisha vyema. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanatuwakilisha vyema wa Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. So binafsi naishi kufanya ngoma ya Diamond na naamini itatimia. Tutaweza tukafanya kwa sababu mimi binafsi mimi napenda kufanya naye nyimbo kwa sababu ni mtu ambaye namkubali since day one na amekuwa akiniinspire toka kipindi ambacho namuona. Kwa hiyo kwenye mazuri yake tunachukua, kwenye mapungufu yake hamna mtu ambaye amekamilika. So naweza nikasema najua watu wanapenda kuona labda Marioo amefanya ngoma ya Diamond akashika na Diamond. Inaweza katokea pia. Yes.
Na ikitokea mzee wangu tutaisimamisha dunia.
Kabisa, of course, kwa sababu sisi wote watu wabaya. Yaani yeye ni mtu mbaya siku zote, alafu na mimi ni mtu mbaya kwenye hii generation yangu. So ndio maana hata picha nilivyopost picha na yeye ilikuwa tatizo kwa sababu watu wameona kama mbona kama watu wabaya wamekutana, unajua. Kwa hiyo ni kitu kizuri na nashukuru, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao kila siku wanamwombea Diamond azidi kufanya makubwa kwa sababu tunaona anachokifanya, tunapenda. Ujue bro, tunashukuru. Mimi ndio maana nashukuru hata kukutana na Diamond kuongea naye kwa sababu kuna vitu vingi, kuna experience nyingine amenipa. Kuna vitu vingi sana tuliongea. Unajua, mimi kuna vitu vingi sana nimeongea na Diamond mpaka nikasema da bro. Kwa hiyo bro na love namna hii, unajua zi. Kwa hiyo nimepata muda wa kujifunza vitu vingi na mimi niahidi tu kwamba siwezi kuangusha. Yaani mtu yote ambaye anaamini ndani ya Marioo, anampenda Marioo, anapenda muziki wa Marioo. Kuanzia leo naongea na wewe bro wangu. Naahidi kufanya vyema kwenye chochote. Yaani nataka kufurahisha kwenye kila kitu, japokuwa ni ngumu sana kumfurahisha kila mtu. Unaweza kufanya kitu kizuri lakini kuna watu bado wakaponda, unajua zile. Lakini mimi ninajitahidi hata 90% nifanye vyema kwenye kila kona.
E bwana Marioo. Leave all that aside. Story ambazo tunazo kitaani bwana ni kwamba wewe unajichubua, kwamba umejoin gang ya kitaulo. Sasa hivi naona piga kitaulo kwa sana. Hizi stories zina ukweli wowote?
Eti wewe zamani sijui ulikuwaje, sasa hivi unachunusi. Sasa chunusi jamani, sio moni tu masuala ya ukuaje au unatakaje? Lakini hamna vitu kama hivyo. Sijui kitawise nini nini. Kitawise? Hapana. Mimi sio hivyo.
Wanasema wanatumia mkorogo wa Kongo mzee wangu.
Hapana. Hapana bwana, mimi na mikorogo wapi na wapi. Unajua sometimes ngoja nikwambie, unaona mtu kama mimi hapa. Wewe unajua background yangu mimi. Wewe unajua mimi nilikotoka. Yaani historia yangu naijua, unajua zile ambavyo tulikuwa tuna hustle, kuna kazi ambayo nilikuwa nafanya. Mimi sasa hivi bro, kazi yangu nafanya, alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, changamoto zipo lakini sio kama zamani. Mimi naingia zangu studio, natoka studio naingia kwenye mpira wangu, naenda nyumbani. Mazingira nao sio haba. Kwa hiyo lazima utanawili. Japokuwa sio kivile kama vitu fulani, lakini hauwezi kuwa kama vile vile. Yes, kwa hiyo kama kai.
Unatumia kipodozi gani wewe mzee wangu? Mafuta gani unatumia?
Situmii chochote mimi.
Unataka unatumia mafuta ya nazi wewe?
Situmii kipodozi chochote. Yaani kipodozi mimi situmii. Unajua mafuta, labda mafuta nikizungumzia mafuta kama mafuta, sio kipodozi. Ila kuna vipodozi. Kupodoka, unajua maana kupodoka? Yaani ni ile hali ya mabadiliko. Watu wanaona ghafla, niko mweusi ghafla niko mweupe ndio kujipodoa. Lakini kikawaida huwezi tu kutoka toka, sio mimi msanii. Kwa lazima ninapochomoka nipake mafuta, sio nakaa tena nimepauka. Marole modo wetu wenyewe watu wa kupoa, wewe unaonaje? Watu wabaya.
Wakina nani? Wakina Nyosha, wakina nani?
Bwana, mimi nimefurahi kukutana naye brother yangu. Nashukuru sana. Salamu zangu najua zitafika kwa wananchi. Wamekuagiza na mimi nimerudishia, au sio?
Kwamba Hatutumii hivyo.
Hatutumii hivyo bana. Tafadhali.
Hichi ni kipupo cha kwenye ndinga.
Hali ya hewa tu, kipuise nini kwenye ndinga kipuise, studio kipuise, nyumbani kipuise. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kikubwa bwana, nashukuru kwa support ambayo nimekuwa nikipata since day one. Mimi nawapenda na nawaahidi kwamba siwezi kuangusha. Mimi najua wananiaminia sana na wananitabiria vitu vingi vikubwa. Nawasikia. Nashukuru.